الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالقرآن كالشمس وضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها ومن صار فيهما صار في ضوء النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. حضور الكرام، المشايخ الأعزاء، ضيوفنا الكرام، اسمحوا لي أحييكم بتحية الإسلام الثابتة الخالدة واللازمة، قائلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu wa Islamu, kwa siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya heshima katika nchi yetu ya Burundi. Kwanza shukrani za dhati kwa nchi yetu tukufu ya Burundi, kuanzia kwa kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Burundi. Amashi menshi hemu, amashi menshi cyane gose. Hapo afadhali. Watukufu wa Islamu, sintokuwa na mengi zaidi kwa sababu yamezungumzwa, lakini mnihurumie kidogo niweze kutoa baadhi ya mulahadhat. Nafikiri majaji wetu Allah wahifadhi, mmeona walipokuwa vijana wetu wanasoma Qur'ani, wengi ilikuwa inakatika katika. Pale ambapo nilikuwa nimekaa tangu kule ofisini, nikawa najiuliza, mbona vijana wetu na dada zetu wanaposoma Qur'ani kwenye mashindano inakatika katika sana. Lakini mulahadha ambao tumeweza kuwafikiana na shekhe wangu Sheikh Zuberi ni kwamba panaweza kuwepo ada ambayo sio nzuri, ambayo haiendani hata kidogo na elimu ya dini, ambayo ni maasi. Na maasi watu wengi wanafikiri kwamba ni kwenda kuzini, kuiba na mengineo, lakini ni kwamba hizi simu ambazo tunazo zinaharibu vijana wetu mahufadhul Qur'an, Qur'an yao kupotea potea hovyo hovyo. Na ndo nikakumbuka Imam Shafi'i rahimahullah subhanahu wa ta'ala alivyoshtaki kwa mwalimu wake Wakii rahimahumullah subhanahu wa ta'ala, alivyozungumza, shakautu ila Wakii suu hifdhi, nilimshtakia mwalimu wangu Wakii kuona hifdhi yangu inaenda inapotea potea, elimu yangu inaenda yenyewe nimehifadhi inaenda inapotea potea.
Fa arshadani ila tarki almaasi, alafu akanishauri akaninasihi kuachana na madhambi, kuachana na makosa. Wa akhbarani bi anna alilma nurun, alafu akanambia kuwa elimu ni nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nuru llahi la yuhda liasi, na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala kama elimu haiwezi kakaa katika kichwa cha yule ambaye anafanya maasi. Alivyoulizwa maasi gani ya Imam Shafi'i unaweza kuwa umefanya, akajibu kwamba alienda sokoni kuhemea, lakini nguo ya mwanamke upepo ukaipeperusha, alafu akaona yale ambayo alikuwa hahitajiki kuona, ndio ikawa elimu yake inakuwa inapotea potea. Watukufu wa Islamu, kwa leo hizi simu zetu vile zinavyokuwa zina watu wanaangalia angalia mambo ndani ya simu na ma TV na kadhalika, yanasababisha vijana wetu hifadhi zao ziwe mbovu. Kwa hivyo naelekeza ujumbe wangu kwa wazazi, ila auliyai umur, kuchukua majukumu haya ya kuwaelekeza vijana wetu, watoto wetu, wajukuu wetu kunako maadili ya dini ya Kiislamu sawa na nyanja ambao wanakuwa ndani yazo, ambazo ni nyanja za elimu. Kwa kumalizia, watukufu wa Islamu, nitoe shukurani kwa kila ambaye ameshiriki. Kwanza kwa Al-Hikma Foundation, pili ambayo inaongozwa na shekhe wetu mpendwa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali na ndugu yake Sheikh Kishki. Hawa ni watu wa kuombewa dua sana, watukufu wa Islamu. Kwa nchi yetu ya Burundi ni watu wa kuombewa dua sana. Mtu atakapokufanyia wema sawa na maadili na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ukakosa cha kumpa, basi muombee dua. Kwa hivyo watukufu wa Islam, hawa watu tuzidi kuwaombea dua insha Allahu taala. Alafu nitoe shukrani za dhati kwa mashehe wetu wa nchi ya Burundi, viongozi wa mikoa, wa makomini, wa matarafa, viongozi wa maimamu, viongozi wa wakina mama na taasisi tofauti tofauti ambazo tumeona hapa zimetajwa kwamba zimeshiriki, na hasatan kama taasisi ya kigeni ambayo inaongozwa na Sheikh wetu Abdul Fattah Al-Abadi ambaye anashirikiana na jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo uongozi wa jamii ya Kiislamu unawapongezeni sana. Allah wahifadhi nyie wote insha Allahu Taala. Alafu watukufu wa Islamu, haya yote hayawezekani mpaka pawepo umoja, pawepo mshikamano. Aljamaatu rahma walfurqatu adhab. Umoja ni nguvu, ni huruma ya Allah, na kutofautiana ni adhabu. Ibn Mas'ud rahimahullah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza akisema, i'lamu anna ma takrahuna fil jamaa, yale ambayo mnayachukia katika umoja, khairun mimma tuhibbuna fil furqa, ni bora kuliko yale ambayo mnayoyapenda katika utofauti wenu. Tujenge umoja wa jamii ya Kiislamu ya Burundi. Hizo taasisi kwa kuungana ndio sababu yameweza kutekelezwa haya ambayo mnayoyaona.